So mpango wa baadaye wa Vikindu Nature Forest Reserve ni upi katika kuhakikisha hifadhi hii inakuwa kituo cha elimu na utalii wa mazingira?
Sawa, nashukuru. Kama ambavyo umeuliza kwenye swali, nitajibu na nitabezi sana kwenye utalii. Umesema kwamba kama Vikindu Forest Reserve tuna mpango gani? Ndio.
Katika kuhakikisha ya hifadhi hii inakuwa kituo cha elimu na utalii wa mazingira.
Utalii wa mazingira. Sawa. Kwanza nianze tu kwa kusema kwamba tuna mikakati na mipango kabambe kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea. Na tukianza na utalii, tunafanya utalii wa mazingira asilia ambayo kimsingi bila kuwepo kwa hifadhi au bila kuwepo kwa msitu hatutaweza kufanya shughuli za kitalii hapa ndani. Tumeanza kwa sehemu ambayo tupo na tuna mpango wa kuboresha vitu na miundombinu yote kwa ujumla ya kitalii humu ndani ambayo kimsingi itapelekea na itasababisha uhifadhi endelevu. Sawa. Vitu ambavyo tuna mipango navyo kuendeleza ni pamoja na kuboresha miundombinu kwa ujumla ambayo itakuwa rafiki kwa watu wote ambao ni Watanzania na ambao sio Watanzania kuweza kutembelea vivutio ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu. Itakuwa ni rafiki kwao, lakini pia itakuwa ni rafiki hata kwa watu wanaozunguka msitu wetu kutambua thamani ya uwepo wa msitu huu, hivyo basi kuendelea kufanya nini, kuitunza. Ya, lakini pia kuna shughuli ambazo huwa tunazifanya kwenye ulinzi shirikishi. Nilitangulia kusema awali kwamba huwa tunashirikisha watu wanaozunguka msitu kuhakikisha kwamba wanafanya ulinzi shirikishi. Sasa tunaendelea kuwashirikisha ili kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni kwa viwango vingine, viwango vya juu. Hivyo itasababisha kuendelea kuhifadhi msitu wetu. Ya, hiyo ni mipango ambayo kimsingi itapelekea kuhifadhi msitu wetu kwa ukubwa zaidi. Ndio.
Wow, nashukuru sana.
Asante.
Sasa turudi kwa Miss Lisa, na wewe pia hili ni swali lako la mwisho. Tungependa kufahamu, unaweza kutuambia kwa kifupi kuhusu mipango yako ya kijasiriamali na jinsi inavyohusiana na uhifadhi wa misitu.
Okay. Cha kwanza, mimi ni mpenzi sana wa nature. I like nature. Mimi ukiniambia Lisa leo tufunge mabegi twende sehemu like to observe nature, kupata ile feeling of peacefulness and quietness. What nilichofanya mimi kama mjasiriamali, I partnered with the Madina Climatic Organization ambao we have been doing projects. Tumeanza mwaka huu, we have been doing projects na kitu ambacho actually kinanifanya niwe more inspired ni kwamba hatujalenga watu aina moja. Most of our projects zinalenga all generations. Yaani sisi tunaanza from the grassroots. Kwenye safari zetu zote za elimu kielimu tunazozifanya, tuko na millennials, tuko na generation Gen Z, tuko na generation Alpha. Also, as you see from today's trip, pia tuko na all generations. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa generation zote. Tunahakikisha kwamba generation Alpha, that's the future generation, watanao ikifika muda wao kuobserve au kupreserve environment watakuwa mstari wa kwanza kusema tusikate miti, tusichome misitu. Unaona eh? So kijasiriamali, almost 10% ya pato letu we support Madina Climatic Organization. Unaona? And in real sense that's not enough. Tanzania ni kubwa, misitu ni mingi. Kwa at least that's the least of how we can do.
Also if we get support from other wajasiriamali wengine au kampuni nyingine ambazo zitasupport, I feel like tutafika mbali. Yeah.
Nashukuru sana. Asanteni sana kwa kushiriki katika mjadala huu muhimu leo. Tumeshuhudia umuhimu wa misitu si tu kama rasilimali asilia bali pia kama chanzo cha maisha ya ustawi wa jamii, biashara ya utalii na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuchukua hatua, iwe ni kwa kupanda miti, kuhamasisha jamii au kushirikiana na wadau wengine katika kutunza na kulinda misitu yetu. Madina Kimaro ametufundisha kwamba uhifadhi wa misitu ni muhimu kwa maisha ya jamii na mazingira, huku Lisa akisisitiza umuhimu wa misitu kama utalii endelevu na jinsi tunavyoweza kupambana na jamii katika kutunza rasilimali hii. Kwa kumalizia kabisa, tusisahau kuwa kila kitendo kidogo tunachokifanya kinaweza kuwa na athari kubwa. Hivyo tusimame pamoja kwa ajili ya kulinda misitu yetu, kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa ajili ya mazingira bora na kwa ajili ya maendeleo endelevu. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo na tunakukaribisha katika hatua zinazofuata za Linda Misitu ili kuchangia katika kulinda na kuhifadhi misitu yetu. Tunapata fursa ya kufanya mabadiliko na kuwa na mustakabali bora kwa wote. Tunaendelea mbele kwa ushirikiano na matumaini. Asanteni.
We conserve nature and environment for